Kama access to water itapungua, tunafahamu kwa mfano sasa hivi kinachoendelea. Kuna mikoa ambayo taarifa zimetoka, watu wanatumia maji sehemu hiyo hiyo ambao mifugo pia wanatumia maji. Hayo hayo ni kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya kupika. Maana yake access towards kupata magonjwa yanayotokana na maji ambayo sio salama inaongezeka. Kwa hawa wamama wajawazito ambao not only kwamba kinga yao ya mwili imepungua but also wako vulnerable na haya magonjwa, maanake magonjwa ya njia ya chakula, kuharisha na vitu vingine yanaongezeka, ambao simply kwa sababu watakuwa wanayapata kwenye maji ambayo hayako salama. Sasa na pia tunafahamu kwenye jamii mbalimbali ambazo mama na watoto wadogo wao ndio wako responsible kuhusu swala la kwenda kutafuta maji, kutafuta kuni, manake atakuwa exposed, tunarudi kule kule tena kwamba atakuwa exposed kwenye extreme heat, atakuwa exposed kwenye dehydration. Mind you, mama kwa sababu anatengeneza a lot of heat wakati wa ujauzito, atakuwa ana lose a lot of water, manake akiwa anakaa zaidi juani yuko at risk kuwa dehydrated than mama ambaye sio mjamzito.